Akiwa katika hali nzito ya majaribu, taifa lao limevamiwa na watu wanaitwa Wafilisti. Wafilisti wameinuka kama kumbikumbi, wamevamia kabisa nchi yao na wameshambulia mifugo, wameshambulia mazao, wameshambulia kila wanachofanya kikawa kinashambuliwa. Gideon akaanza kulia, akaenda shambani akawa anavuna ngano, alafu anazitikisa, anazitia kwenye kisima, anazificha, huku anasema yule Mungu ambaye tumesimuliwa habari zake yuko wapi? Huyo Mungu ambaye tumeambiwa haonekani kwa macho, lakini nguvu yake sio ya kawaida, yuko wapi? Mbona hatumuoni? Wazazi walituambia sisi tunamjua Mungu, mbona huyu Mungu amenyamaza kimya? Mbona huyu Mungu sasa ameacha tunateseka? Ako anafikisha ngano, anaficha, huku analia machozi, anabubujikwa na machozi, akijiuliza, Mungu hivi ni muongo? Alichokisema kwenye neno lake hivi sio kweli? Anajiuliza maswali. Wakati anajiuliza maswali namna hiyo, Mungu akatuma malaika kutoka mbinguni. Kabla ya yeye, hatuoni sehemu nyingine anaposema kuna mtu alitumiwa malaika. Lakini tunaona Gideon, malaika anakuja. Cha kwanza anapomsalimia anamwambia uwe na moyo mkuu, ewe shujaa. Manake anakuja kumwambia usijidharau, usijione duni. Wewe mbele za Mungu unaonekana shujaa kwa sababu kuna siri ulitunza ndani yako. Kuna maneno uliambiwa na wazee wako. Yale maneno yanakufanya ukiangaliwa na mbingu zinauona ushujaa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kuna maneno unayo ndani. Yale maneno mbingu zikiangalia zinaona ushujaa ndani yako, kwa sababu hayo maneno ulionayo yanaweza yakabadilisha ulimwengu, yanaweza yakasababisha madhara na mateso ulionayo yakaisha kwa sababu ya hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Akajitetea, mimi kwa kweli tunaishi katika familia ya watu maskini. Hebu tusome kidogo pale. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa ni mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, ewe Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja nami, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Tulia hapo kwanza. Anauliza, ikiwa Bwana yuko pamoja nami, yako wapi matendo makuu ambayo baba zetu walitusimulia? Baba zao wa kiroho waliwasimulia kwamba Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwamini anaweza akafanya mambo makubwa, na hawezi kuruhusu maadui wanyang'anye vitu vyetu, hawezi kuruhusu magonjwa yatupate, hawezi kuruhusu mateso. Anamuuliza, inakuwaje leo kama Bwana yuko pamoja nasi mambo haya yametupata? Yako wapi matendo makuu waliotuhadithia baba zetu wakisema, siye Bwana aliyetutoa Misri, ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo huo huo ukawaokoe Israeli. Anamwambia ndani yako kuna uwezo. Jumapili iliyopita mnakumbuka tulijifunza, ilikuwa Jumatano, kwamba sisi tulipookolewa tulihamishwa tukaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Sikiliza, yani kuna transfer ilifanyika, kuna uhamisho. Nikitumia transfer unaweza usielewe, lakini kuna uhamisho ulifanyika. Inawezekana unaishi nyumba ile ile, unakaa chumba kile kile, lakini siku ulipomkubali Yesu kama ni Bwana, labda kama hujawahi kumkubali Yesu, pengine ulikuja tu kanisani kujiunga na kanisa la watu waliokoka, lakini kama ulikiri ukasema, Bwana ingia ndani yangu, uwe mwokozi wa maisha yangu, kitendo cha kusema namna hiyo ukiwa umekiri, ukiwa na akili timamu, wewe ulihamishwa ukaingizwa kwenye ufalme mwingine. Ndani ya ule ufalme, Biblia inasema tukaketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sisi tukaketishwa pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Ulimwengu tuliko naishi kabla, Ulimwengu tulikuwa naishi kabla hatujamjua Yesu ulikuwa ni ulimwengu wa nguvu za giza, ulimwengu ambao unafikiwa na kila mtu, ulimwengu ambao unafikiwa na kila nguvu za uovu. Lakini ulimwengu tulioketishwa ni ulimwengu mwingine kabisa, mahali ambapo malaika wameketi, malaika wakiwa na panga za moto, mapepo, uchawi hauwezi kusogea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuchukua akatuketisha pamoja naye kwenye ulimwengu wa roho, alafu akatupa jina jipya. Akatupa jina nini? Jipya. Ulikuwa unaitwa mwanadamu, lakini ukaitwa mwana wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana. Tukafanyika wana wa Mungu. Maana ya mwana ni mrithi. Yaani ukiitwa mwana maana yake ni mrithi. Mtoto wa mtu, yaani watoto tuliowazaa ndio warithi wa vitu vyetu. Yaani vile vitu ni mali yao. Tuko pamoja? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Wana uwezo na vile vitu kwa sababu ni vya kwao. Tuko pamoja? Sisi ni wana. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokusudia kuanzisha ufalme duniani, alimtuma Yesu kwanza kama mbegu. Akaja duniani, akazaliwa kama sisi, akakuwa kama sisi. Alafu akalipa hati iliyokuwa imeandikwa ya kwamba huyu binadamu anastahili kufa na kuchomwa na kuangamizwa kabisa kwa sababu aliasi maagizo ya Mungu. Yesu akalipa kwamba huyu sasa sio muasi, amelipiwa gharama. Yaani ile hati iliyokuwa imeandikwa akaichukua Yesu, akasema mimi nihukumiwe badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisimama kwenye mahakama akasema huyu mtu alikuwa anastahili afungwe maisha, lakini mimi naomba nifungwe kwa ajili yake. Tuko pamoja? Huyu mtu aliandikiwa mateso, anakuwa mgonjwa siku zake zote mpaka anakufa. Yesu anasema magonjwa yake nivishwe mimi. Huyu mtu alitakiwa kuwa maskini mpaka anazikwa, anasema umaskini wake nipe mimi. Yesu akachukua magonjwa yetu, akachukua masikitiko yetu, akachukua madhaifu yetu. Ngoja nikutie moyo, wewe sio dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio mgonjwa.